One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwenye mic Radio kama DJ Waziri FM Keke. Na hapa nipo upande wa uwanjani na hapa tuko na mabisho wawili mastaa, nakuja kupiga nao mastori kama na hivi. Hapa ni kwenye screen za One Day Yes TV. Kabla ya subscribe, fanya kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera Director Singh. Blaza mambo vipi?
Safi kwema sana.
Kwema kama kuongea semaje?
Tuko fresh tu.
Labda tungetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Deka.
Hilo jina inamaanisha nini labda?
Deka mimi kwa majina yangu kabisa naitwa Abubakari, lakini baada hapo nikakuja kujiita Ablos.
Yeah.
Baada ya kujiita Ablos nikaona nijiite Deka. Deka ndio maana ni jina la baba yangu ambalo nimejivika mimi.
Yeah.
Yeah, ipo Deka.
Deka. Blaza mambo vipi?
I say fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unyama.
Unyama.
Wewe poa kaka.
Nimetulia tu, sina usemi. Nakusikia.
Labda watazamaji wangetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Side Mnyamwezi.
Side Mnyamwezi.
Yes.
Hilo jina lako linatokana na nini Side Mnyamwezi?
Ni kutokana na kwamba mimi jina langu kwa uhalisia naitwa Saidi. Na kwa Saidi anaga jina la kusema kwamba anaweza akajipamba eti mimi naitwa fulani, hamna. Kila Saidi ni Side.
Yeah.
Na ukiwa Side unaitwa Mnyamwezi kwa sababu Mnyamwezi anakuwa amepoa muda wote. Yes.
Sasa ndio maana umepiga mambo ya Kinyamwezi, yani umetupia ile mbaya sasa.
Ya kawaida mzee.
Sasa labda ningependa nijue, maana kawaida yangu nataka kufanya drip check sana. Labda kiatu imechukua shilingi ngapi?
Kwa kiatu hapo kwa hesabu za haraka haraka imechukua 72.
72.
72.
Sasa kuna suruali kali amazing sana kama imetokea Dubai hivi, shilingi ngapi?
Yaani hapa kwanza ukisema hii hapa ni ya peke yangu.
Yeah.
Ukienda dukani upate nyingine kama hii.
Ndio maana nimesema imetoka Dubai hiyo.
Ndio hii hapa imechukua 45.
45.
Ndio.
Naona juu hapo sijui unatupia kinguo fulani hivi shilingi ngapi nayo hiyo?
Hii hapa imechukua 25.
Alafu shingo hiyo
25. Hii hapa.
25.
Hii cheni.
Yeah.
Cheni 15.
15.
Ndio.
Sasa hela zipo kaka.
Kawaida.
Na labda unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni fundi furniture, siwezi kudanganya. Mimi ni kijana lakini najishughulisha na kazi ya seremala, fundi furniture, natengeneza makabati, majeneza. Yaani kila kitu ambacho nakijua wewe ambacho kinajihusisha na mbao na mimi najihusisha nacho, yeah.
Kwa mtu akitaka umfanyie kazi labda atakupata wapi?
Kwa kweli kabisa, kwa mtu akitaka nimfanyie kazi, anikute zone ya 7, kijiji cha G ya 3 G3 ndo napatikana. Yaani akifika tu G3 anauliza kwa kina Side ni wapi, ananipata. Na kampuni pale ni kampuni kubwa, inafanya kazi kwa ufasaha, yani ukihitaji hata kwa uharaka kwa siku ngapi unapewa kila kitu, mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Yes, labda bei ya jeneza ndo shingapi tuseme labda chap chap.
Yaani tuseme inategemeana. Inategemeana, mfano unaweza ukaja ukasema kwamba mimi nahitaji jeneza. Mimi naweza nikakuonesha picha, nachukua simu yangu na kuonesha caption kwenye simu yangu na kuonesha. Kwa hiyo wewe ukichagua, kwa sababu zipo za 600,000, 500,000 mpaka 350,000 ndio bei ya mwisho. Kwa hiyo vile utakavyochagua wewe sasa ndo nakwambia sasa, hii hapa basi tuafikiane hivi. Kuliko ile ya kusema sijui eti mnaagiza tena makasulu mawapi, ile nauli kuliko kwa mnafanya fanya vile na kulipa barabarani. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunarahisisha hapa sisi wenyewe kemp. Na fundi mwenyewe ndo mimi.
Sio, unatisha sana kaka.
Aise ndo hivyo mzee.
Sasa tuende upande wa blaza, labda naona umeweza kudrip, umependeza ile kinoma noma na umetokea.
Yeah, of course kama unavyoona.
Labda tuende drip check sasa kaka, labda kiatu chako umechukua shilingi ngapi?
Yeah, kiatu kinajulikana hii.
Yeah.
Yeah, ni Timberland shilingi 100,000.
100,000.
Yeah, ipo hivyo.
Unatisha sana kaka.
Yeah, ndio bila shaka.
Hapo kipensi yani kama ni suruali fulani amazing sana ya Kinyamwezi hiyo kaka. Balenciaga au vipi?
Hii hapa kama sikumbuki kama ni kampuni gani sikumbuki, sina kumbukumbu za labda nisome nini na kufungua mikanda kazi. Sikujua tena eh.
Yeah, shilingi ngapi sasa hiyo kaka?
Hii hapa ilikuwa 45.
Yes.
Yeah.
Naona na triko hiyo cha juu shilingi ngapi?
Isha juu 30.
30. Yaani upige na sijui tuseme na eleni hizo ndio inatoka
Yeah, 30 kabisa. Vipulu hivi hapa vichukua 15,000.
Yeah.
Yeah. Vilikuja complete na hii hapa.
Ese.
Yeah. Hii hapa 15, hizi hapa ni 30.
Mambo ni muki. Yeah.
Yeah, kwa hiyo 45 jumla.
Hela zipo kaka.
Eh, sure zipo.
Labda unajishughulisha na kazi gani, kitu ambacho kinakufanya unang'aa unapendeza?
Kazi ni nyingi sana na vijana tunajituma of course, kwa ipo hivyo na kazi yangu mimi sio public. Yeah, labda awe mtu amenikuta kazini. Yeah, lakini kwa sababu niweke kazi mtandaoni hivi so siku like hivi.
Yes, na labda ulikuwa na matamanio ya kuja kufanya kazi gani ukishakuwa mtu mzima kama ulivyo sasa hivi?
Bado na ndoto nyingi za kufanya, lakini Mungu akinisaidia mbeleni huko nitaona tu, nitaona makubwa, nitaona vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinajieleza.
Yeah. Yes.
Lazima nikasema ndoto zangu hapa zitimie, ipo hivyo. Lakini nikificha One day kuja kuona jamaa alikuwa anaota kitu fulani, alisemaga kwenye inaitwa ya One Day Yes Media.
One Day Yes.
Vitu kama hiki itakuja kujiripiti mbeleni huko, vitu kama hivyo ya.
Yes. Na watu wangetamani kuachana na ndoto na matamanio yako pia. Labda ulikuwa tamania kuja kuwa kama nani ama kuja kufanya kazi gani, kuwa kama mtu gani?
Yaani mimi ndoto yangu kubwa sana natamani kuwa tajiri namba 1 duniani.
Hii namba moja duniani.
Ya hivyo hivyo.
Ndoto kama Nasibu Abdul, au sio bwana?
Kabisa.
Na kwenye ndoto yako ya kuwa hivyo tajiri namba moja duniani, labda ushafikia kwenye hatua gani mpaka sasa?
Sasa hivi nashukuru Mungu at least na mambo yangu yanaenda na yaani naelewa maisha yangu yanaendaje. Mpaka siku itakuja kufikia basi nitakuwa tajiri kama ninavyosema.
Yes, unatisha sana.
Yeah, ndio.
Na labda una mchumba?
Yeah, wachumba.
Unaye kabisa.
Wachumba.
Wachumba.
Yeah, ipo.
Na unajua kwenye wachumba lazima kuwe namba moja ambayo unajua huyo hapa na wengine, lakini kwa huyu sifurukuti. Ni nani huyo?
Sina.
Hauna.
Sina wa hivyo yeah.
Hauna wa hivyo.
Yeah.
Yaani wote ni wale tu wewe unapita nao, sio bwana?
Sio kupenda nao, na waheshimu na wenyewe pia wananiheshimu, ipo hivyo.
Ila wanajuana au vipi?
Yeah, mshua kuna watatu wanajuana, wengine wawili hawajuani.
Sio, unatisha sana kaka.
Yeah, ipo hivyo.
Sema neno moja kwa wachumba zako na neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Neno moja kwa wachumba wangu, waniamini wazidi kunipenda kwa sababu kuwa na mimi ni mafanikio. Yeah, kwa sababu mimi ni mtoto wa kila mwanamke, pia mimi ni kipenzi cha wadada. Yeah, hivyo hivyo, na kwa One Day Yes wazidi kufuatilia TV yetu, ni TV ya nyumbani, wazidi kuisupport.
Yes.
Yeah, hivyo hivyo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Unaona ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa nimefika kileleni. Naitwa DJ Prince, yule yule mtu ambaye ashike kiazulike. Bwana One Day Yes, tutazidi kusonga mbele. Kabla ya subscribe channel yetu utakosa vitu vingi. Fanya kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni director Aus King, anazidi kufanya na kusababisha. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.